Wameanzisha uchunguzi kwa wahusika wa mauaji wa mwanamke wa umri wa miaka 59 aliyepatikana ameuawa kwa kunyongwa katika kijiji cha Eregi huku mwili ukiwa na ishara ya kunajisiwa kabla ya kuuliwa. Mulindi Keri na taarifa hiyo ya tanzia kutoka Kakamega.
Utadhani maafisa hawa wa polisi wamefika hapa kupiga doria, lakini sivyo ndivyo. Taarifa ya kuuliwa kwa mwanamke wa miaka 59 ndiyo sababu ya wao kufika hapa. Inaarifiwa kuwa mwili wake umegunduliwa na jirani aliyefika hapa mapema asubuhi kwa shughuli za biashara.
Alikuja kwangu akaniambia kuna huyu mama alipaki na chenji yangu, nataka tuende na wewe. Ninaitisha kwa mlango haitiki. Tukakuja naye, vile tulikuja nikaingia ndani, kuangalia ndani nikakuta huyo mama ako vile ako tu hivi.
Nimepata dada yangu ni kama amenyongwa kwa shingo, damu imetoka kwa pua, na mwenyewe mkono ni kama imevunjwa. Mkono hii imekunjwa hivi, hata nijaribu kunyorosa haitoki hapa, kama imevunjwa. Mahindi yake imeenda, vitu yake zote, hata bamba zimeenda, hata mboga, hata nyanya. Na tuliongea naye akaniambia yeye ni mzima tu.
Wenyeji wanalaumu chifu wa eneo hili Wycliffe Savatia na polisi kwa kutelekeza majukumu yao ya ulinzi kwa jamii.
Sasa tofauti huyu mama tumeogopa, hata wengi tunarauka sokoni tumeogopa kwa sababu ya kitu kidogo kidogo mpaka mama anakuja kunyonga kwa nyumba. Mwenzenu amekufa bila kujua amekufa na gani. Na chochote ni kurauka tu kutafuta nyanya, kitunguu, samaki, kitu kidogo kidogo tu. Mimi ni mama get try. Nimehuzunika, hata mimi nakaa peke yangu kwa nyumba, niko na woga katika area ya Shanjeso.
Sasa wanaishinikiza idara ya polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kutokomeza uhalifu katika eneo hili la Eregi.
Mimi nasikitika katika hii kijiji kabisa, vijana wameharibika na hakuna security hapa. Ukitembea saa 1 hapa utakutana na vijana wanafuta bangi, vijana wamelewa, vijana hawajijui wako wapi. Kwa hivyo tunaomba serikali ambayo iko itupatie security katika Shanjeso na Mkomari hapa.
Mulindi Keri, Look Up TV, Eregi kwenye kaunti ya Kakamega.
Mtazamaji.